Wa muziki wa Kikristo, naita muziki wa Kikristo. Unaweza ukasema hata uimbaji, ila mimi nitumie tu kwamba uimbaji ni ibada. Uimbaji ni ibada, na kuna sababu kwa nini wameleta somo hili leo kwa conference yetu. Kumekuwa na changamoto nyinyi na mimi mnaweza kukubaliana na mimi. Kumekuwa na changamoto hata ukiangalia siku hizi kuna kuiga sana duniani kwenye uimbaji. Sio tu uimbaji, lakini hata yani aina ya mahubiri na mafundisho na mtindo wetu ule fulani kwa baadhi unafanana na duniani kwa sehemu fulani, na kumekuwa na shida, yani kumekuwa na machafuko. Kwa mfano sasa hivi kuna zile machi, wangapi wao wana machi zile nyimbo zina mdundo fulani, hapo watu wana machi. Wewe kuona
Na mimi na macho.
wewe una machi eh? Una machi kabisa, watu wanapiga
Eh, sawa.
na mwanamke huko hivi. Wangapi wao wameona hivyo? Wao wanafanya hivyo. Sema tu kwa moyo wako safi wao wanafanya. Sasa mimi nafikiria kwa mfano una machi na mdada hapo namna hiyo. Sisemee usifikiri mawazo madhambi, lakini namna hiyo. Mimi kwa mtazamo wangu nadhani kwa sababu inasema uimbaji ni ibada ama muziki ni ibada, nafikiria kule mbinguni. Naomba ufunue kitabu cha Ufunuo sura ya 5. Ufunuo sura ya 5. Yaani nafikiria kule mbinguni. Tunasema muziki ni ibada, si ndio? Sasa nafikiria kule mbinguni kama huwa wana machi. Sijajua hii machi tunao machi sisi ni ya namna gani, lakini nafikiria kule mbinguni nadhani kuanzia mafungu ya 8 nimesema Ufunuo sura ya 5. Ufunuo sura ya 5 kuanzia mstari wa 9 inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake. Nao wauimba nini? Wimbo mpya. Hao wanaoimba kule mbinguni niliwaambia last week kwenye masomo ya unabii tunapojifunza. Leo tutajifunza tu Biblia na uimbaji, sawa? Kule mbinguni kuna wazee, kuna viumbe wangapi tulijifunza? Viumbe wangapi?
Wanne.
Angalia sura ya 4. Kuna viumbe wanne. Yaani wenye uhai wanne kuanzia ya 8. Sura 4 ya 8. Sawa? Alafu hizo sura zote mbili wanazungumza kuna wazee wangapi? Wazee wangapi? Wao jukumu lao ni kumwabudu Mungu. Wao wanaabudu kwa muda wa masaa mangapi? 24. Na katika kuabudu kwao pia wanaimba. Wanaimba, maana ibada inaendana na uimbaji. Tunakumbuka wanasema Lucifer ndio alikuwa mwimbaji mkuu kule mbinguni. Alafu akaacha, akaasi. Kwa hiyo uimbaji, naposema ni ibada, yani uimbaji ni ibada ama muziki wa Kikristo ni ibada, ninamaanisha ya kwamba hivi ninapoimba namuimbia nani sasa?
Bwana Lukaku, sinamwimbia Mungu, si ndio? Naimba kwa niaba, yani in fact naimba kwa niaba ya Mungu ili watu wake wasikie, si ndio? Habari zake waje kwake. Sasa kama uimbaji ni ibada, nao mimi niko mbele za Mungu kama wale wazee 24, wazee wangapi? 24 na viumbe hai vingapi? Vinne. Haya, naangalia kule mbinguni sasa. Hebu wote tujifanye kwamba tuko mbinguni sasa hivi. Hebu fumba macho kidogo, fumba macho kidogo. Fumba macho kidogo. Kule usionyeshe sana, wewe angaliza tu. Fumba macho kidogo. Ukishafumba macho kidogo, fumbua. Fumba macho afu fumbua. Umefumba, umefumbua, si ndio? Sasa angalia, umepelekwa mbinguni, umekuwa kama Yohana huko mbinguni sasa. Utafanya utamachi. Utamachi hivyo? Mbona mnijibu sasa? Mmenyamaza kimya. Unaona? Kumbe ni kama vile Ibilisi kuna kitu anataka kukiingiza ndani yetu. Sasa wakati naendelea, nataka tufanye hivi. Nitaendelea zaidi sehemu hii. Ukitaka kujifunza mambo ya Mungu, yani ukitaka kujifunza mambo ya Mungu, ingawa ni kweli wanadamu wote ulimwenguni hata kabla ya kuja kwa Kristo wamekuwa wakimwabudu Mungu, sawa? Nataka niwafungue hili mlielewe, msije mkadhania Mungu amekuwa akitajwa Marekani ama Asia, Mashariki ya Kati, sawa sawa. Mungu hata Afrika amekuwa akiabudiwa. Amekuwa akiabudiwa. Watu walikuwa wanaenda kwenye milima, sehemu ya misitu, wanafunga. Wengine wakati wa majanga, kwa mfano ukiwa na njaa, mvua hazinyeshi, wale wazee wanakaa wanasema, hapa itakuwa sisi tumemkosea nani? Tumemkosea Mungu. Wangapi washasikia hiyo kule vijijini inapigwa tarumbeta? Mmeshaisikia? Inapiga tarumbeta, inakusanya watu wakamua, tena wanaacha kabisa, mpaka wengine wanachinja na ng'ombe ama mbuzi, ama hawatoi kwa miungu, wanatoa kwa Mungu. Kwa hiyo ibada imekuwa ikifanyika. Lakini sasa kuna wale ambao walipewa haya mambo ya Mungu, walishushiwa wao ili dunia nzima ijifunze kutoka kwao. Asia walikuwa wanamwabudu Mungu, Amerika ya Kusini na Kaskazini, Ulaya, Afrika, wote walikuwa wanamwabudu Mungu. Na moja ya sehemu za kumwabudu Mungu, uimbaji pia umekuwa ukitumika sana. Sasa wale wa Israeli wamepewa mambo ya Mungu. Kwa hiyo tukitaka kujifunza habari za uimbaji wa kumcha Mungu vizuri unaostahili katika utaratibu, then tunakwenda kujifunza kwa nani? Kwa Israeli. Tukitaka kujua jinsi ya kutoa zaka na sadaka kwa uaminifu vizuri, tena kwa mpango, tunajifunza kwa nani? Kwa Waisraeli. Tukitaka kujifunza aina ya uimbaji katika ibada, tunajifunza kutoka kwa nani? Kwa Israeli. Maana hao ndio walipewa mambo ya Mungu, mambo ambayo ya kumwabudu Mungu. Wao ndio walipewa ili kuwa mfano kwa ulimwengu. Ila wao sasa walipopewa haya hawakutaka kushare na wengine, wakakaa nayo. Ndio sababu sasa Mungu akafungua njia. Bwana asifiwe sana. Akamleta Yesu sasa ili ulimwengu mzima sasa ufunguliwe. Wale walikuwa ni Israeli ya kimwili, sasa tuna Israeli ya kiroho. Ndio maana hata ile Ufunuo sura ya 7 wale wanaotiwa muhuri sio ile namba halisi, yani wale halisi Israeli. Ni Israeli ya kiroho, tunaita spiritual Israel. Kuna mtu aliniuliza, pastor, inakuwaje tena ni mtu mkubwa sana. Nikamwambia hiyo ni namba, sio namba halisi.
Maana tukisema namba halisi watakaookolewa peke yao ni wa wapi? Ni Israeli, ambao sasa hivi in fact wale original hawapo. Hawapo, walishakufa. Yaani walishakufa tena, hata yani hata ukienda makaburi yao usidhani kama unaweza kuyakuta. Kwa hiyo sasa tunapokuja kwenye uimbaji, zipo nyimbo hata hizo walikuwa wanaimba nyimbo za kijamii. Hivi tunaelewana vizuri eh? Yaani nyimbo za masuala ya kijamii kama ambavyo huku tuna nyimbo za kijamii. Jana nilikuwa ninatembea na ifika mahali fulani, nilienda kuchukua ule mzigo kule Shekilango. Sasa nikawa nasikia nyimbo za kijamii za zamani, kina si mzee nani, si wale so wale zile nyimbo. Sasa hivi vijana hawapendi kusikia, ila wazee wazee ndio wanasikiliza hizo nyimbo. Wanapenda kusikiliza kwa sababu zina utulivu, yaani ni nzuri tu, lakini zinaelimisha jamii. Kwa mfano wimbo wa taifa wa Tanzania, si unamtaja Mungu eh? Lakini ladha yake si unaona ni ya kijamii. Ehe. Yaani kuna nyimbo wewe unazifahamu zile za kijamii, sio za ibada, lakini ni za kijamii, zinaelimisha jamii. Kwa mfano ukiwa na vita, kukiwa na njaa, zingine zinahusiana na mambo ya ndoa, zinahusiana na mambo ya ndoa, mengine mahusiano na nini, vitu vya namna hiyo, zinahusu mapenzi. Ziko hizo nyimbo, hizo zote ni za kijamii. Hata kule Israeli zilikuwepo, yaani zilikuwepo. Lakini sasa ikija kwenye ibada, kuna nyimbo za ibada. Bwana asifiwe sana. Kuna nyimbo za ibada. Hapa mnanielewa vizuri kweli? Kuna nyimbo za ibada. Kuna nyimbo zinazopaswa kuimba katika ibada peke yake. Maana kama leo tungekuwa mimi ni Yohana, si ndio? Nimeonyeshwa kule mbinguni, si alionyeshwa? Nimeonyeshwa kule. Haya, mimi nikiangalia kule, jamani, walipokuwa wale viumbe tu wanazungumza, hawa wazee wanapiga magoti chini, wanasema glory glory, wanaimba haleluya haleluya, alafu wanaimba na nyimbo. Sasa mimi nataka nikuulize, je, walikuwa wanacheza? Na hapo ni ibada. Yaani pale panaonyesha patakatifu patakatifu kule wapi? Mbinguni, lile hekalu la mbinguni linaonyeshwa limefunuliwa hivi. Sasa mimi nawauliza, hata kulipokuwa kunafanyika zile huduma hapa duniani, ile hekalu lilikuwa hapa duniani, mliona wakati wa ibada nyimbo zilikuwa zinaimbwa, watu walikuwa wanacheza? Walikuwa wana dance? Walikuwa tu, kwanza walikuwa na hofu. Walikuwa tu wanaishia kuitikia tu amina. Amina. Haleluya. Tena ile inatoka natural, sio ile ya kulazimisha. Siku hizi unahubiri sema amina. No. Yaani ulikuwa unaona kabisa. Unaona watu wana kama anaitikia amina ama haleluya, inatoka kutoka moyoni, sio ile ya kuilazimisha. Unajua kuna ya kulazimisha. Hata mimi nikihubiri hapa nakwambia sema amina, sema amina, lakini hiyo it doesn't help. Unatakiwa amina iwe natural, haleluya iwe natural. Hii ndio sababu sasa mimi hapa nadhani sipendi ibada za misimuko mimi hapa. Na nawaambia na nyinyi vijana, msipende ibada za misimuko. Nyinyi vijana wenzangu, nyinyi vijana wadogo, mimi kijana mkubwa, ninawaambia leo, msipende ibada za misimuko, kuimba kwa misimuko, kuhubiri kwa misimuko. Wacha hiyo kitu ije natural. Yaani ije, si nikisema natural naeleweka vizuri? Naeleweka? Ije yenyewe, yani ije yenyewe, sio ile ya kulazimisha. No, hiyo mimi wala sihitaji. Sio ya kulazimisha. Ya kulazimisha ni mbaya. Ni mbaya sana. Kwa hiyo tunaposema uimbaji ni lazima tujifunze kutoka kwa Israeli. Waliimba wakamsifu Mungu katika ibada. Wengine wanasema Daudi alirukaruka, alifanya nini? Kwa hiyo sasa wanaruka, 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 wanaruka. Sasa siku hizi shida iliyopo, Tumeingiza mpaka kwa mfano mimi si wameingiza mpaka zile beats za duniani kabisa kwenye nyimbo. Na unajua shida ni nini? Ni kwa sababu wamejaribu sasa hivi kufanya mziki sio tena kwa ajili ya huduma ya ibada ya kumtukuza Mungu, sasa ni huduma ya kumtukuza hata yule mwalimu wa nyimbo, na pia wameifanya kuwa biashara. Sikiliza hii. Jambo lolote la kiroho utakapoligeuza kuwa la kwako, ama utakapoligeuza kuwa la kwako binafsi, itafika mahali utataka kutukuzwa, si ndio? Ukitaka kutukuzwa, itafika mahali itabidi utake kuonekane dunia nzima, sawa sawa, kwa nguvu zako. Na ukifika kule lazima utatafuta tu kuconnect na vitu vya kiduniani ili uonekane kuwa bora, maarufu. Sasa watu wanatafuta umaarufu. Kwa hiyo wamegeuza mziki sasa kutoka kwenye huduma, wameufanya kuwa ni biashara, yani ni business. Wangapi wao wanatumiwa message hata wanawahubiri tu. Sio mkanisema, wanasema subscribe, comment and what? Share and like. Tena wanakupush kabisa. Sasa mimi najiuliza jamani, kama ni mziki wa kiroho, kama ni hubiri la kiroho, kwa nini unilazimishe hivyo? Unajua nini wanachitafuta? Wanatafuta viewers. Si ndio? Wanatafuta nini? Popularity. Wale wanatafuta umaarufu na wanatafuta viewers ili mwisho wa siku apate nini? Apate pesa. Ndio maana sasa hivi unaona kama tuseme 60% ya nyimbo zinazoimbwa hata hapa Tanzania, Europe na Amerika wako sawa kidogo, lakini kwa Afrika utaweza kuona 60%. Nitakuja kuzungumza pia hii kitu kidogo baadaye, hapo mtanielewa. Nyimbo zao ni kucheza ni ndu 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 ndu, ndio hiyo ndio ndio. Sasa hivi hata zikiimbwa kwenye baa huoni tofauti na walevi nao wanacheza. Zikiimbwa kwenye manani kule duniani unawakuta na wao wanafanya nini? Yaani hakuna tofauti because imegeuka kuwa biashara. Sasa ni kweli Afrika, Asia na nchi za magharibi tuna mtindo tofauti wa uimbaji. Sawa? Tunaelewana vizuri? Hiyo point imeelewa vizuri? Tuna mtindo tofauti wa uimbaji na ule mwitikio wetu uko tofauti. Waafrika wengi tunapenda si ndio? Yaani kama amsha amsha. Sawa? Yaani ile ya kukaa hivi hii hatuwezi. Yaani ile amsha amsha. Yaani ni kama natural fulani. Lakini hata hivyo katika kuimba kwetu, shikilia hii point. Shikilia hii point sasa. Uwe umetoka Afrika, umetoka Asia, umetoka Mashariki ya Kati, umetoka Amerika ya Kaskazini ama Amerika ya Kusini, jambo la muhimu na la msingi ni kufuata zile taratibu za uimbaji. Mnazifahamu vizuri eh? Kuna rhythms, eh? Kwa mfano mpangilio wa sauti, sawa? Hii namba ngapi? Yaani ule mpangilio. Na hata tulivyoumbwa natural, wanasema hii hapa ndio si ndio kinanda chetu, si ni nini hizi. Usipotumia vyombo si unaona zinavyoimba vizuri eh? Natural. Kwa hiyo la muhimu ni kufuata utaratibu wa uimbaji kama jinsi ulivyo. Ndio maana sasa kwetu Tanzania na sehemu nyingine hapa Tanzania wameanzisha pale Bagamoyo shule ya kusaidiwa kutengeneza kuwe na ule uimbaji ambao uko uniformity, yani tuwe pamoja vizuri. Kwa mfano mimi sio mwalimu wa kufundisha nyimbo, lakini sikiliza, ukiimba nyimbo yoyote utakapotunga, ukitengeneza vizuri, unapoimba, ikiwa wanasema Sauti ikitawala ujumbe, sauti ikifanya nini? Ikitawala ujumbe, hiyo nyimbo imeshafanya nini? Yaani ile sauti kinanda, si ni kinanda, zile sauti za kinanda, sauti za kinanda zikitawala ujumbe ule. Kwa mfano hapa tukaanza pa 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 pa, alafu sauti ule ujumbe wenyewe unakuwa chini, sauti za manani yale piano sio ziko juu, sawa? Alafu ule ujumbe uko wapi? Chini. Hiyo imeshaharibu ujumbe tayari. Lakini ule ujumbe ukiwa juu, sawa sawa, alafu hizi vinana vyombo vikiwa chini, kuna kubalance hapo eh? Ndio hapo uimbaji sasa umebalance, umefuata utaratibu. Lakini ukishaona pia, yani wakati inaimbwa tu nyimbo, vinanda si vinanda si nini, ndio vinaanza kusimua haleluya, amen, hapo shida ni shida, ni shida kabisa, kwa sababu wewe umekuwa stimulate, umeshtuliwa. Ni kama kule duniani, kwani wanazaa kusimuka na nini? Kwa mfano hapa akija Diamond Jubilee hapa, kwani nadhani si anakuwa na kamesi kidogo tu eh? Vyombo ndio vinachukua sehemu kubwa ya nini? Ya ule ujumbe. Watu wanacheza, wanajirusha. Sasa hatupaswi kwa hivyo, hatupaswi kwa hivyo. Kwa hiyo wewe umetoka Afrika, wewe umetoka Asia, umetoka Mashariki ya Kati, wewe wapi, lazima ubalance, ufuate taratibu za uimbaji. Ufuate taratibu za uimbaji. Ukifanya hivyo, mziki wako wa Kikristo utakuwa ni ibada. Utakuwa ni ibada. Utakuwa ni ibada na utamtukuza Mungu. Hautaanza kuendea njia zile za duniani, kwa sababu unatambua unamwimbia Mungu. Maana neno hili lishike pia wewe mtunzi wa nyimbo za Kikristo na yule mhubiri kama mimi ambaye ninatunga nini? Ubiri, hatuna tofauti. Hiyo pointi umeshika vizuri. Yaani mimi ninayehubiri natunga ubiri, na wewe hapo ambaye unatunga nyimbo, hamna tofauti, maana nyinyi wote ni wahubiri, wote mnahubiri. Mnahubiri nini? Injili. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yaani mnahubiri Injili. Ndio maana wale wanaoimba wimbo wa Musa na mwana kondoo, hiyo Ufunuo sura ya 14, hawa wote wanafanya hivyo kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwenye ile sura ya Ufunuo 14 kuanzia ya kwanza, hawa aya ya kwanza mpaka ya 5 wanafanya hivyo kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu, kumpa Mungu sifa na utukufu, kumpa Mungu shukurani. Kumpa Mungu shukurani. Sasa ngoja niwaambie, kipindi kile cha kilikuwa ni cha zama za giza, lakini pia kipindi cha matengenezo pia, maana neno la Mungu lilihubiriwa sana. Tuseme kati ya 1538 AD mpaka 1798. Niko sawa hapo eh? Na kutokea hapo na kuendelea, matengenezo hayakuwa tu, yani matengenezo ya neno la Mungu ya ibada hayakuhusu tu mavazi, hayakuhusu tu kuachana na miungu, sawa, na mambo ya Ukatholiki, yalihusu pia uimbaji. Bwana asifiwe. Yalihusu pia uimbaji. Hata Martin Luther katika ile thesis yake ya 99, 90, wanaita 90, 90, si 90, 9, 9 ngapi? Moja ya matengenezo ambayo aliyafanya ni juu ya uimbaji. Na Martin Luther the Reformer alikuwa ni mwimbaji mzuri sana, alipenda kuimba. Sasa kama ni mhubiri hujui kuimba, tutakuonea huruma. Moja ya matengenezo ambayo aliyafanya kwa undani na kwa uzuri zaidi yalikuwa ni matengenezo ya uimbaji. Na mimi naona hata leo hii sauti iliyotuambia matengenezo ni sauti ya Mungu. Ni sauti ya Mungu. Ninyi vijana mlioko hapa, fanyeni matengenezo kwenye uimbaji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fanyeni matengenezo kwenye uimbaji.
Amina.
Imbeni kama mna vikundi vya kuimba, imbeni. Sasa mimi bahati mbaya hapa nimewahimiza muwe na vikundi vingi vizuri. Imbeni katika hivyo vikundi, mumtukuze Mungu, msitukuze nyinyi. Kwenye kwaya, imbeni kwenye kwaya, mtukuzeni Mungu. Tokeni kwenye kufanya biashara. Nendeni kwenye huduma ya kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nendeni kwenye huduma ya kumtukuza Bwana. Nendeni kwenye huduma ya kumtukuza Bwana. Hivi naeleweka vizuri? Yaani wewe kama unaimba, unajitukuza mwenyewe, unahubiri unajitukuza mwenyewe. Mpaka leo wanakwaya wako ambao wanagombania hela. Mshawahi kuwasikia? Wanagombania hela kabisa. Hakuna tena, yani huduma imepungua, haipo. Ndio maana Bwana Lukaga watu wanachukua beats za duniani wanaziingiza kwenye nini? Kwenye nyimbo ili zidunde dunde kidogo, ziwe na vionjo vya kule duniani. Wanasema wenyewe sasa tutawapataje wa kule? Hivi mimi nataka nikwambie kile kitabu cha hymns kiko wapi kile? Hizi nyimbo za Kristo. Wapi? Naomba hicho kitabu. Kuna nyimbo zimeimbwa nyingi mimi najua hapa Tanzania, lakini hizo nyimbo sasa hivi zishapotea kwenye ramani ya yaani zingine zimeimbwa tu zimezinduliwa uzinduzi. Siku hizi zinaitwa uzinduzi. Imezinduliwa last week tu. Lakini baada ya mwezi hata huwezi kuisikia. Yaani hata Arusha usikii. Sio Arusha tu, hata Marekani ufanye nini? Hauisikii. Lakini hizi nyimbo hizi. Hivi kuna nyimbo humu huipendi kuisikia? Yaani unaimba bado zina nguvu, zinaimbwa bado unaona zina nguvu, na ukiimba unaona ka utukufu fulani hivi, Si mnaona kuna utukufu fulani? Hazijawahi kuchachuka hizi nyimbo. Juzi kule Marekani walifanya Bill Gaither, walifanya hizo wanafanyaga matamasha yao. Bahati mbaya vijana walisema, nilimuona Madu anasema vijana hawakuwepo. Mimi ni kweli mtazamo wake, lakini hawakuwepo kwa sababu ule uimbaji wa Bill Gaither sio ule wa kusisimua, si unanielewa vizuri? Sio ule wa amsha amsha ya kisasa. Vijana wanataka, unanielewa vizuri? Lakini wale Bill Gaither wanaimba original, yani ile halisi, nyimbo vile halisi. Na walikuwa wazee wengi. Wale vijana wa miaka hiyo walikuwa wengi, walijaza ukumbi, walijaza kwa sababu wameimba uhalisia ule kabisa. Ni wito wangu nimalizie kwa kusoma Waefeso sura, nilisoma Waefeso kweli? Sura ya 5 mstari wa 19. Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Bwana asifiwe sana. Nyimbo zina faida nyingi sana. Imba ukiwa mgonjwa, imba ukiwa na huzuni. Nyimbo zinaponya magonjwa. Bwana asifiwe. Ninyi ni wanasayansi, mnajua faida za muziki, za wimbo, nyimbo za Kikristo. Hizi nyimbo hizi, hata kama kuna mtu alikuwa ni mjamzito na hana shida yoyote, imefika miezi ya kujifungua, lakini mambo ni magumu, muimbie nyimbo. Haleluya. Umechoka usiku kabisa, yani umechoka, una misongo, chukua kitabu cha nyimbo, imba, mapepo yanaondoka. Mapepo yanakimbia ukiimba hizi nyimbo hizi. Mapepo yanakimbia ukiimba hizi nyimbo. Tena yanatoka yenyewe. Tena wakati fulani wala wewe wenyewe msisumbuke, toka kwa jina la Yesu. Sisi tunaomba kama wale, toka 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 toka. Weka Biblia yuko hapa kwenye kwapa, yuko huku mgongoni. Si yuko, usisumbuke. We imba nyimbo. Bwana asifiwe.
Amen.
Imba nyimbo. Imba nyimbo, utasikia tu ule uwezo wa Mungu.
Imba nyimbo hizi, imba nyimbo, nyimbo za Kikristo, imba. Una huzuni, umechoka, umechoka, je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako. Bwana asifiwe sana. Imba, imba hizi. Chukua muda kuimba. Mimi asubuhi nikiamka naimba hizi. Kabla ya kulala naimba. Nikisikia na changamoto zangu naimba. Ama naenda kwenye YouTube nasikiza zile kina Begeza hao wengine, hizo hymn zote nasikiza, kuna za asubuhi, kuna za mchana, kuna za jioni. Ziko hymn nyingi sana nzuri, na sijawahi kuchoka kuzisikiliza wala kuziimba. Lakini kuna nyingine ukisikiliza tu sasa hivi hapa, hey, mwili wote utachoka, akili itachoka, yani kila kitu kitachoka. Nawatia moyo marafiki zangu, turudi katika uimbaji halisi wa Kikristo. Na hapa tunashukuru Mungu kwa sababu tuna promote pia uimbaji ule wa Kikristo unaoendana na neno la Mungu. Na mimi nawatia moyo sana, msiache kuimba Kikristo. Kumbuka neno hili nalisema tena, uimbaji ni ibada. Uimbaji ni nini? Ibada. Wewe unaimba kule kwenye mikutano ya public nje ama unaimba ndani, uimbaji ni ibada na umekusudiwa kumtukuza Mungu, kumpa Mungu sifa na utukufu na shukrani. Baada ya hapo, Bwana awabariki sana. Tuweze kuomba. Baba, nakushukuru kwa wakati huu. Somo hili ni refu sana, huwa nalifundisha kwa muda mrefu, lakini vijana wangu hawa nimejaribu kuwasaidia kuwapa hinti chache. Naomba uwasaidie ili waweze kuisoma na kuendelea kujifunza, na zaidi waelewe ule uimbaji halisi, na mapenzi yako yaendelee kutimizwa katika jina la Yesu, amen.